Simba wanaendelea na mkakati wao kusajili kimya kimya, na safari hii wanaohusishwa ni pamoja na Neo Maema ambaye ameshathibitisha ubora ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns anayoendelea kuitumikia mpaka sasa, lakini kwa msimu huu 2024-25 hakupata nafasi kubwa ya kucheza, na bila shaka Wekundu wa Msimbazi Simba wanayo nafasi kwa kutumia ushawishi wa kocha Fadlu Davids ambaye pia ni raia wa Afrika Kusini kuweza kumnasa yeye. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, na kama Wekundu wa Msimbazi Simba akimpata, maana yake anakwenda kuongeza idadi ya viungo wa ushambuliaji na hasa kutokea pembeni na katikati. Kwa ujumla kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, yeye amecheza mechi 131, lakini katika mechi hizo 131 amefunga mabao 12, ametoa assist 5, yani pasi saidizi za mabao. Alikuwa amejiunga na Mamelodi Sundowns akitokea katika klabu ya Royal AM, lakini pia alishachezea klabu ya Bloem Celtic. Lakini ana uzoefu pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns kuanzia msimu 2021-22 mpaka kufikia msimu huu. Kwa ujumla amecheza mechi 20 za ligi ya mabingwa barani Afrika dakika 1027. Lakini kwa klabu ya Mamelodi Sundowns kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini PSL amecheza mechi 73 na ameifungia mabao 9 akitoa pasi za mabao 3. Kwa hiyo ukishaona tu idadi ya mechi alizocheza 131 katika ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika, yani PSL, kwa sababu kwa mujibu wa CAF ligi bora kwa sasa ni ligi kuu ya Misri, namba 2 kwa ubora ni ligi kuu ya Morocco, namba 3 ni ligi kuu ya Afrika Kusini, namba 4 Algeria, namba 5 ligi kuu Tanzania bara. Sasa kwenye ligi hii bora ya Afrika Kusini PSL amecheza mechi hizo 131, kati ya hizo 73 ameichezea Mamelodi Sundowns. Unaona ni mzoefu wa kiasi gani katika michuano ya ligi kuu yenye hadhi ya juu miongoni mwa top 5 barani Afrika. Lakini akiwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns aliyopo mpaka sasa kwenye msimu huu wa 2024-25 uliomalizika hivi karibuni, Neo Maema hakuwa na nafasi ya kutosha kwa kocha Miguel Cardoso kwa timu yao ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu kwenye mechi 28 walizocheza msimu huu katika ligi kuu ya Afrika Kusini, yeye amecheza mechi 8 tu kwa dakika 329, na hivyo ushiriki wake katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL kwa msimu uliomalizika 2024-25 ni around asilimia 13, kwa sababu dakika 329 katika dakika 2520 ambazo timu yake ilicheza katika ligi kuu ya Afrika Kusini kwa mechi 28 na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya makundi mechi 6, 2 robo fainali, 2 nusu fainali na 2 za fainali walizocheza dhidi ya Pyramids ya kule nchini Misri, na hatimaye Pyramids kutoa ubingwa. Yeye alicheza mechi 4 tu kati ya mechi 12 kuanzia hatua ya makundi. Dakika alizocheza ni dakika 103. Lakini kwenye mechi 12 ilipaswa kucheza dakika 1080. Kwa lugha nyingine, ushiriki wake uwanjani dakika 103 katika dakika 1080, maana yake ni around asilimia 10 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kipaji ambacho Mamelodi Sundowns chini ya kocha Miguel Cardoso hawakuwa wakimtumia vizuri, pengine unaweza kusema hapati nafasi ya kutosha. Nani anasababisha asipate nafasi ya kutosha? Kuna mwamba anaitwa Teboho Mokoena, mchezaji wa kimataifa Afrika Kusini ambaye yeye amecheza mechi nyingi zaidi na ndiye ambaye humfanya asipate nafasi ya kucheza pamoja na viungo wengine. Maana Miguel Cardoso katika wale wanaoamini sana kucheza, huyu Neo Maema mchezaji mwenye kiwango cha juu, wakati akitua Mamelodi Sundowns alitua kwa kishindo kwelikweli, amekuwa hapati nafasi za kutosha za kucheza. Kwa small small details, taarifa zaidi ni kwamba kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini mechi hizo 8 alizocheza dakika 329 alipiga mashuti 3, hakupiga shuti lolote la kulenga shabaha, hakufunga bao, hakutoa assist. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika hizi mechi 4 alizocheza dakika 103 huyu mwamba Neo Maema aligusa mpira mara 73, akatoa pasi 58, zilizofika ni pasi 49. Lakini katika kushambulia yeye akiwa mara nyingi anatumika kama kiungo kama nilivyotoka kueleza, akitokea zaidi eneo la kati, wakati mwingine eneo la pembeni, guu lake la nguvu zaidi likiwa la kushoto. Yeye alipiga mashuti mawili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hakuna lililolenga lango. Hakupiga cross yoyote katika mechi zote hizo dakika 103, hakutoa assist, hakufunga. Lakini Kwenye mapambano ya mipira ya juu tunasema aerial duels, hakupigania mpira wowote katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwenye mechi nne alizocheza. Mipira ya chini alipigania mara 10, akafanikiwa mara 2, ufanisi ukiwa ni wa 20%. Neo Maema katika mechi mojawapo ya msimu huu kwenye kombe la FA la Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns walipocheza dhidi ya Sekhukhune na kushinda kwa bao 1-0, yeye alicheza mpaka dakika 67 akatolewa, akaingia Teboho Mokoena. Katika kikosi hicho Miguel Cardoso alipanga baada ya golikipa, ana walinzi wanne, kiungo mmoja, viungo wanne wa ushambuliaji, halafu akawa na mshambuliaji mmoja. Kwenye wale viungo wanne wa juu wa ushambuliaji, yeye akawa katikati akiwa pamoja na Marcelo Allende. Ni namna ambavyo kocha Miguel Cardoso alikuwa akimtumia katika mara chache alizokuwa akimpanga. Sasa huyu mwamba ndiye anayehusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Umri miaka 29 na urefu wake ni futi 5 na inchi 6, huku guu lake lenye nguvu zaidi likiwa la kushoto kama nilivyotoka kueleza awali. Anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids bila shaka ameona kwamba hapa kuna dhahabu ambayo haitumiki vizuri na Mamelodi Sundowns, pengine kutokana na rasilimali watu walionao, pengine kutokana na mipango ya kocha Miguel Cardoso. Yeye anaona pengine akimtumia anaweza kasaidia kutimiza mipango ya Simba kwa msimu wa 2025-26 ambayo itakwenda kuwania michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, itakwenda kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo kwa misimu minne mfululizo limekuwa likitwaliwa na watani zao jadi Yanga, lakini vile vile taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo hawajalitwaa kwa misimu minne mfululizo, watani zao jadi Yanga ndio wakilitwaa, na michuano mingine, kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano. Neo Maema miongoni mwa sifa zake ni utundu utundu akiwa na mpira, kupiga chenga, kasi ni miongoni mwa sifa zake. Lakini Simba kama kweli watafanikisha dili hili la kumpata Neo Maema, bila shaka watatamani awe Neo Maema yule ambaye alionyesha kiwango cha juu sana katika klabu ya Mamelodi Sundowns msimu wa 2022-23, ikiwa ni msimu mmoja tu baada ya kutua katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Katika msimu huo wa 2022-23 Maema alicheza mechi 24 kati ya 30 za Ligi Kuu ya Afrika Kusini, akafunga mabao 5, akatoa asisti 3, akichangia mabao 8 kwa Mamelodi Sundowns kutoa ubingwa wa Ligi Kuu ya Afrika Kusini. Simba watamtamani Maema huyu wa 2022-23 na sie Maema huyu wa msimu huu 24-25 ambaye hakutumika vya kutosha kama tulivyotoka kueleza, Ligi Kuu ya Afrika Kusini akicheza dakika 329, Ligi ya Mabingwa barani Afrika akicheza dakika 103 kati ya dakika 1080. Maema bila shaka akitua ana mazuri yake, kwa sababu Simba kutoka katikati ya mstari wa uwanja kuelekea katika eneo la pili wanahitaji watu wenye kasi na ubunifu kama yeye. Anakwenda kuungana na kina Elie Mpanzu Kibisawala. Hebu fikiria upande mmoja awe Elie Mpanzu Kibisawala, upande wa kushoto alafu yeye acheze kwa ndani, itakuwa hatari kiasi gani? Lakini ni Simba ambayo pia ina wachezaji kama Jasha Ahoua, mchezaji aliyeongoza kupiga mashuti katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu akipiga mashuti 72, mashuti 42 yamelenga lango, mabao 16, ana assist 9 akichangia mabao 25. Ana Kibu Dennis Prosper na mashine nyingine zinazoendelea kutoa Simba. Bila shaka hapa inakuwa ni habari njema na faraja kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kilichobaki ni kuona je, yaliyomo yamo? Maana mchezaji anaweza kamwagiwa sifa nyingi kwa alichokifanya, lakini akatua kwenye timu nyingine akafanya tofauti. Pamoja na yote, ana changamoto zake Neo Maema akitua Simba. Changamoto mojawapo ni kumshawishi kocha Fadlu Davids kupata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza, kwa sababu ni eneo ambalo Simba wana wachezaji wengi wenye ubora wa hali ya juu, wenye sifa ambazo asipokaza anaweza akajikuta anatua, lakini asipate nafasi ya kutosha kucheza. Hawezi kuchukulia poa kwa sababu anatoka Mamelodi, akitua kweli apate namba, itabidi apambane kweli kweli. Swali lilobaki pia la kujiuliza, je, dili hili linalozungumzwa zungumzwa kwa Simba hii inayosajili kimya kimya litafanikishwa? Ni kweli Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns atatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.